Sana watu wa digital Yanga kwa sababu wameweza kupata kukusanya clip mbalimbali za home, away, dressing room kutokana na maendeleo. Inawezekana hata wakati huo ingewahi, lakini ingeonekana bado ni kitu ambacho amekitengeneza very local. Kwa sasa hivi it's right time kwao, na ndio maana nasema kwa mfano si tuachana na Yanga, Simba nani nani, hata hizi timu za kawaida zinakuja, kwa mfano Kitayosce, wapi wapi, game zao nyingi zitakuwa ziko live. Kwa mwisho wa msimu wanaweza wakatengeneza hata compilations na kila kitu kuhusu msimu wao jinsi ulivyokwenda, not necessarily kwamba wachukue ubingwa au wasichukue ubingwa.
Na tumeona documentary nyingi kama mfano Ulaya kule wanaziuza documentary au wanaweka kwenye maktaba kubwa. Unafikiri vilabu vijifunze nini kutoka nje kuweka kwenye maktaba hizi documentary?
Kuna vitu viwili, kuna njia nyingine ya kuongeza mapato, kwa sababu wanaweza wasifanye hii iende kila sehemu, labda ikawa exclusive kwao kwamba mtu anataka kuona anunue au aje kwenye jumba la sinema kama tulivyokuja. Kwa hiyo itakuwa ni moja njia ya kuongeza mapato kwao. Sijui wao wataamua iachie live kwenye zile free TVs channels au wataamua wao wanauza kwenye mikanda, kwenye nini, kwenye nini, lakini nadhani ni moja kati ya njia za kuongeza mapato kama wanataka, achilia mbali kuacha kumbukumbu, kuongeza mapato na kufanya miongoni mwa njia za kisasa za ukusanyaji wa pesa.
Edo, umevutiwa na sini gani kwenye documentary nzima?
Nimevutiwa kiukweli, labda niwe mkweli kwenu, nimevutiwa na zile sehemu ambazo engineer alikuwa anaingia kwenye dressing room wakati team ziko down, wachezaji wako down. Unajua ni rahisi sana kufurahia ushindi, lakini ni ngumu sana kumpata kiongozi ambaye anaweza kwenda kuwalift wachezaji baada ya timu kufungwa au kutopata matokeo yanayotakiwa, kwa sababu sisi watu wengi sana viongozi mara nyingi unaingia kwenye upande wa kulaumu. Yaani unakwenda kwenye dressing room kama vile unaanza kusema ah, najua kuna watu wamechukua hela hapa. Ni rahisi sana kulaumu hivyo, lakini ukimkuta kiongozi kama vile engineer alichokuwa anafanya kulift, bwana jamani, hapa hii game tumepoteza, lakini lazima tushinde mechi inayofuata. Viongozi hao wachache, na sisi bado tuko kwenye hata makazini tu, tuko kwenye magrupu ya watu ambao kama kuna mtu amefeli pale, unaingia Irene unaanza kutamba kwamba nilijua tu mtafeli, something like so. Mimi motivation ambayo nimepata ni ile sehemu ambayo watu wako down, sijui Yanga amefungwa hapa, Yanga kafungwa mechi, alafu naenda kwenye dressing room unakuta wachezaji wako down, una lift up, kwa sababu ushindi una watu wengi, kufungwa kunakuwa kuna watu wachache. So hiyo ndo scene ambazo zilikuwa zinanivutia.
Sini pia ya Faisal imezungumziwa sana kwa sababu aliondoka Young Africa na sasa yupo Azam FC. Nadhani the best moment kwa Faisal kwa ile ambayo alizungumza Fiston Mayele ambaye pia ameondoka ilikuwa ni nini?
Nadhani Fiston alizungumza sana kwa sababu ya urafiki wao, kwa sababu alikuwa ni rafiki yake wa karibu. Hata ukiangalia picha nyingi kati ya yeye na yeye ni nani, lakini kitu ambacho wale Fiston aliongea ukweli ambacho hata mimi ndo kilikuwa opinion yangu, na sana hata FIFA, CAF na kila mtu ni alipaswa labda Faisal kuondoka mwishoni mwa msimu, na ndicho ambacho hata Fiston alimshauri Faisal. Ukileta vurugu zile za katikati ya msimu, kusema kweli haziwi kitu kizuri katika football. Yaani mara nyingi kama hivyo msimu uliofika mwisho ndio mambo hayo yangekwenda hivyo. Kwa hiyo pale Fiston alikuwa ameungana na mawazo yangu mimi kwa kile ambacho alimshauri Faisal.
The way walivyoitengeneza documentary kwa wewe katika zile 100% unaweka asilimia ngapi?
Kusema kweli, kwa sababu ni kitu cha kwanza kwanza nawapa kwa asilimia kubwa sana, unless timu nyingine ije itengeneze kitu ibeat hii. Kwangu mimi naweza nikawapa hata asilimia 80. Unless someone aje atengeneze kitu kizuri zaidi. Unajua you set your own standard sometimes. Mtu akitengeneza kitu kubwa zaidi ndio ile unaishusha zaidi, lakini kama hiyo ndio ipo so far na itashine itashine itashine, basi unawapa asilimia nyingi zaidi
Unatamani timu gani nyingine pia itengeneze documentary?
timu zote. Na natamani wakati mwingine sio tu hata hawa Yanga wenyewe msimu ujao kwa mfano hawachukui ubingwa, hawafiki mbali kwenye CAF Champions League wala shirikisho wala wapi, watengeneze tena kueleza msimu jinsi ulivyo kwenda na walivyofeli, you understand eh? Na ndio maana hapa nimetaka hata timu ambazo hazipati mafanikio zitutengenezee, maanake usije ukafanya nani utengenezee kitu kizuri wakati mambo yako yako vizuri, una vitu vya kuelezea. Wenzetu waga wanaelezea scenes ambazo hata mambo yalivyo feli kwamba bwana tulishuka daraja, ilikuwa hivi, tulionewa kwenye ratiba, mwamuzi huyu alifanya kitu hiki, wachezaji wetu kuna wakati walizingua hivi hivi. Isiwe kila kitu unakielezea cha mafanikio tu, hata wakati una downfall, wakati mwingine ni vizuri kuelezea. Kwa hiyo sio tu wao Yanga, timu nyingine yoyote itakayochukua ubingwa, itakayoshuka, itakayokuwa na msimu mbaya ielezee, kwa sababu inatoa somo kwa watu wengine, lakini vile vile ina Tufunza sisi kuelekea kwenye kutengeneza new generation ya timu hiyo hiyo, mambo yalivyokuwa.
Back to back Ngao ya Jamii. Hapa natoka hapa tunaelekea Tanga kwenye Ngao ya Jamii. Unaona kabisa kwamba mambo yako sawa pale?
Mambo yako sawa kwa hizi timu au kwa mkoa wenyewe?
Yes, kwa hizi timu, yeah.
Yeah, of course wameshajitamba sana, tukutane Tanga kwa sababu kila mtu anajifanya amesajili vizuri sana, wachezaji wa nje wazuri, kila mtu anajisifu. Kwa mfano hapa Dar es Salaam kwenye wiki ya Mwananchi, Yanga kashinda, Simba Day, Simba kashinda, Singida kule mambo mazuri, Azam, kila timu kuelekea kwenye hiyo nani ngao ya jamii, kwa sababu ziko timu nne, kila mmoja mambo yake yanaonekana kuwa mazuri. Kwa hiyo basi tukutane tu Tanga, mpira uamue.
Mpira hiyo Simba Day nahisi uliangalia ndio kwa wewe swaga ambayo Simba walikuwa wanaicheza siku hiyo na swaga kama kwako wewe unahisi kwamba Simba msimu unaokuja
Mechi hizi za wiki ya Mwananchi, sijui Simba Day, sijui nini, haziamui msimu utakavyokuwa. Kuna watu pale wanajitutumua kwa sababu ni ile tension iliyotengenezwa pale, lakini msimu ukienda unawapalia. Kuna watu hawajaanza hata kuonyesha makeke, baadaye wanakuja wana take over. Kwa hiyo sio vitu ambavyo mechi moja haiamui. Mechi moja haiamui.
style of playing ya Simba unaionaje?
Bado playing, ni style za playing hizi, kujaji, kufanya nini, bado hatujafika sehemu za kuzijaji kusema kweli. Utakuwa mtu ni mwongo ukisema kwamba labda walichocheza jana au juzi kitamua msimu mzima. Wanaweza wakawa na msimu bora kuliko hata walivyocheza juzi, wanaweza wasiwe na msimu mzuri kama walivyocheza.
Unatamani bato gani iwepo msimu unaokuja, katikati, nyuma au mbele? Bato
Timu zote mimi napenda timu ambazo zinashambulia bwana. Nataka kama Mayele alikuwa anakimbizana na Mpole, akakimbizana na Saido, tukimbizane huko mbele kwenye namba za kufunga, namba za kuataki. Mambo ya kusifu mabeki, makipa achana nayo. Twende huko mbele.
Arsenal bingwa.
Arsenal bingwa unaojua eh? Arsenal mbona nakimbia kwenye Arsenal. Arsenal itakuwa bingwa msimu unaoanza.
Alichokiongea nani kocha wa Guardiola.